Alivyosema awali, sisi tunatokea kampuni ya People Builders. Lengo kubwa la sisi ni kuhamasisha watu kusoma vitabu, kuwa na culture ya kusoma vitabu, sababu tunaamini katika nguvu ya kusoma vitabu, tunaamini katika nguvu ya maarifa, watu kujiongezea. Lengo kubwa la sisi kuwepo hapa ni kuwafundisha nyie kuwa na maendeleo binafsi, tunaita self development. Sasa self development inatokea nini? Au inasababishwa na kitu gani mpaka unakuwa na hali ya kuwa na maendeleo yako mwenyewe binafsi? Kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa uwe na self development. Jambo la kwanza, uwe responsible. Uwe responsible, uwajibikaji. Wewe hapo ulipo unawajibika katika taifa au kwa jamii yako kwa namna gani? Uwe responsible. Unafanyaje kutoka hapo ulipo? Sababu wengi tumekwama, wengi tuna stress, wengi tuna nini, mambo kibao kibao. Tunapanga mambo yetu hayaendi, uchumi umegoma. Sasa wewe unajibikaje kutoka hapo? Wajibu wako ni nini kutoka hapo ulipo? Huko nyuma tumeshakosea. Je, leo hii inaanzaje ili kwenda mbele? 10 years, 5 years to come, unajiandaje? Kwa cha kwanza uwe na uwajibikaji, responsible. Jambo la pili ni kujiupdate. Kujiupdate maana ya kwamba akili yako inakuwa refresh. Anything come to you in your head. Kwamba lazima ujiupdate kwa kusoma vitabu, majarida, kichwa kinakuwa kina kitu kichwani. Hata ukikaa na watu unakuwa na vitu vya kuongea. Kuna wengine tukikaa na marafiki zetu hapa weekend au whatever, tunakuwa mabubu. Hatuna cha kuongea. Tunakaa ni 2 hours wewe unacheza na simu. Wenzio wana vitu, kuna pointi vya kuongea sababu wana vitu ambavyo wanavyo. Wewe uchumi ufuatilie, mpira ufuatilie, kila kitu ufuatilie. Wewe ndio kufuatilia mambo ya umbea umbea, mambo ya ajabu ajabu. Yaani you will never succeed.